KP na mwanamke mwingine, na pia akaniambia kuwa hakupendi, anampenda KP mpaka akaamua kunywa sumu kwa ajili ya KP.
Mungu, una ushahidi?
Ndiyo, nilikurekodi wakati unaongea.
What? Kumbe ulinirekodi?
Yeah.
Lakini hata kama mimi sikusema hivyo.
Kwa hiyo sisi tunakusingizia, si ndio?
Ndiyo, nyinyi ni waongo, mnanisingizia.
Muli, hebu play your voice.
Muli, leo nimetoka kanisani kwa lengo la kumwombea mume wangu mtarajiwa Kisai ili Mungu abariki ndoa yetu ikawa na amani na furaha tele. Na pale nimempita akaniita nikamchunia kwa makusudi. Najua atakuja tu huku ndani kwa sababu nataka nimwandalie maziwa kahawa ili akija huku akiwa amenuna nimpe kikombe cha maziwa. Sasa mimi niko na kahawa hapa, naomba nenda kaniletee maziwa.
Ah, binamu.
Abe.
Muli.
Abe.
Mbona mlichokisema nyie na alichokizungumza Nora kwenye hiyo rekodi havifanani?
Kabisa, mimi nilirekodi lakini sijui hata imekuwaje.
Ah, sawa. Ndiyo. Mimi sikatai kuwa ulimrekodi. Lakini ulichomrekodi na alichozungumza hapo kwenye hiyo rekodi na ulichokisema wewe ni vitu viwili tofauti. Mbingu na ardhi havifanani kabisa.
Ndio hapo sijui hata imekuwaje.
Eti binamu, ni ushahidi gani huo mliokuwa nao dhidi ya Nora? Mlisema kuwa Muli alikwenda kuchukua maziwa kwa sababu Nora alikunywa sumu kwa sababu ya KP. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Nora ambayo yamerekodiwa kwenye simu yenu, inasema kuwa alimwagiza Muli maziwa kwa sababu ya kutengeneza cappuccino ambayo ni hiyo hapo chini mnaiona. Binamu, Muli, mna kipi cha kujitetea?
Muli, nitafanya hivyo. Itabidi nifuate ushauri wako. Nitajitahidi kuwa na Kisai japokuwa simpendi, ila nitajitahidi kuwa naye. Yeah. Muli, leo nimetoka kanisani kwa niaba ya kumwombea mume wangu mtarajiwa Kisai ili Mungu abariki ndoa yetu iwe na amani na furaha tele. Na pale nimepita akaniita nikamchunia kwa makusudi. Najua tu atakuja huku ndani kwa sababu nataka nimwandalie maziwa ya kahawa ili akija huko akiwa amenuna nimpe kikombe cha maziwa. Sasa hapa niko na kahawa, kaniletee maziwa.
Danora. Danora.
Eti nyie niambieni, mna utetezi gani? Au lengo lenu ni kutaka kutufitinisha mimi na Nora, si ndio?
Kisai, unavyonijumuisha na mimi unakuwa unanikosea. Azifu mimi ndo nimehusika moja kwa moja kumrekodi mwanamke wako. Hayo maswali unapaswa muulize Muli na sio mimi.
Lakini kumbuka wewe binamu ndio ulikuwa ukichochea zaidi. Inaonyesha dhahiri kabisa hufurahishwi na mahusiano yangu ya mimi na Nora.
Hey binamu, tafadhali usinikosee adabu. Unadhani mimi ningefurahi kuona kwamba Nora anakunywa sumu kwa ajili ya mwanaume mwingine na sio wewe? Mimi nimereact tu kama dada baada ya kupata taarifa na Muli na sio vinginevyo.
Nora, vipi?
Inaonekana kabisa ndugu zako hawanipendi. Maana kila nalolifanya kwao ni baya tu.
No, usiseme hivyo. Nyamaza mama, okay? Na wewe mpuzi, toka hapa, nitamalizana na wewe baadaye. Toka bana, usubiri nini?
Kisai, kama unipendi niambie tu. Inaonekana mimi ndo nalazimisha.
No, Nora, tafadhali nakuomba usiseme hivyo. Mimi nitahakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa mimi.
Kwa muda unafanya nini?
Keta. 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 Keta, najua upo ndani, tafadhali toka tuzungumze. Keta. Keta. Keta, tafadhali naomba tuzungumze. Keta. Wewe Keta. Keta.
Wewe.
Wewe nani?
Wewe hapo.
Nakuuliza wewe nani?
Wewe si wewe hapo au? Kwani naongea na nani?
Ah, pumbavu. Namaanisha nani mwenzangu?
Pumbavu mwenyewe. Mi Vera.
Haya, una shida gani?
Chumvi iko wapi? Maana nimetafuta chumba kizima sijaiona.
Chumvi wewe ya nini?
Nataka niweke kwenye chakula. Kwani chumvi ina matumizi gani?
Ah, kwani si uliniambia kwamba umepika wewe? Kwa hiyo ina maana hukuweka chumvi?
Kama sikuiona je, ningeweka nini? Ningeweka mawe au?
Kwa hiyo ulitaka unilishe mimi chakula ambacho hakina chumvi, si ndio?
Wewe si hisia za katuni wewe. Unawezaje kuhisi ladha ya chakula sasa?
He, mpuuzi sana wewe demu. Na nikirudi huko nitakukanda.
Bana, chumvi iko wapi?
Ipo kwenye mfuko wa suruali yangu.
He? Nguo zako si zipo chooni wewe?
Ah, Nimekwambia ipo kwenye mfuko wa suruali yangu. Hayo maswali mengine mimi hayanihusu.
Makubwa.
Nora kipenzi.
Abe.
Naomba uwasamehe. Naomba unisamehe mimi kwa niaba yao tafadhali.
Sawa.
Okay. Unataka nifanye jambo gani ili uwe sawa?
Niache peke yangu tu nitakuwa sawa.
Okay. Kwa sababu yako nitafanya hivyo, okay?
Kisai.
Naam, Nora.
Naomba msamehe Muli. Ni mtoto tu namsumbua.
Okay, sawa. Nilipanga kumfukuza lakini kwa sababu yako nitamsamehe. Pia sintomwacha hivi hivi. Nitampa onyo.
Sawa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Okay, usijali. Always nitakusikiliza wewe tu.
Lakini madam,
Unajua Muli umenitia aibu sana wewe.
Madam, kusema kweli mimi mwenyewe sijui hata imekuwaje.
Hujui nini Muli? Kama umeshindwa kazi, niambie nijue moja.
Madam, mimi kazi nilifanya kwa uhakika tena kwa 100%. Na haya yote kwa sababu sisi tumemchezea game naye ameamua kutuchezea.
Muli, unajua tumeaibika vibaya sana leo.
Najua madam, na sijui hata nitaweka wapi sura yangu.
Ila Muli, kwa nini Nora anafanya yote haya? Kwa sababu mimi nina uhakika kabisa kwamba ampendi Kisai. Lakini kwa nini anamng'ang'ania hivi kana kwamba anampenda sana? Huu upendo wa ghafla unatoka wapi?
Madam, mimi naona kuna kitu namuhisi kati yake yeye au yeye na KP wana mpango wa kubeba kiti.
Sasa kukitaka kiti na kuolewa na Kisai kunahusiana nini hapo?
Hapo hata mimi binafsi inanichanganya madam.
Mule, huyu Nora sio mtu mzuri, na hizi karata zake anazicheza kiprofessional sana yani.
Muli.
Abe.
Njoo mara moja.
Samahani, naomba tuzungumze.
Okay, sawa.
Halo kaka.
Vipi Nora, umefikia wapi?
Nimefikia pazuri sana kaka, ila kwa sasa kila kitu kipo mikononi mwangu isipokuwa KP tu.
Imekuwaje kuhusu KP?
Nilijaribu na kumfuata kumshawishi tuone kama nilivyokuambia, ila kwa bahati mbaya nilikuta moyo wake kashauhamishia kwa mwanamke mwingine.
Pole sana mdogo wangu, sisi wanaume sometimes ndo tulivyo.
Nimeshapoa kaka, ila hili swala halinirudishi nyuma, bali nitasonga mbele. Japokuwa KP nampenda sana, ila kwa sasa sina namna, inabidi tu nimsahau na niolewe na Kisai ili niheshimishe kampuni yetu.
Safi sana mdogo wangu, KP asikutoe kwenye malengo yako.
Hawezi kunitoa kaka, nimeshalia sana kuhusiana na mapenzi na sasa inatosha. Sasa hivi ni kazi kazi.
Okay, what your next step?
Okay, hatua inayofuata ni kuolewa na Kisai kisha tumiliki kampuni zote mbili.
Na hakuna kipingamizi chochote kwenye hilo swala?
Vipo, ila napambana navyo, na hata sasa walikuwa wamenitegea mtego, ila umeufyatukia wenyewe.
Safi sana, keep fighting.
Okay bro.
Binamu, samahani kwanza kwa yote yaliyojitokeza, ila pamoja na yote hayo, mimi bado msimamo wangu uko pale pale. Huyu mwanamke hakufai.
Kwa vigezo gani?
Kwa vigezo vingi tu Kisai, wewe huoni?
Kama
Kwanza ukiangalia hata dini zenu ni tofauti. Wewe ni Muislamu, Noranga ni Mkristo. Hicho pia ni kigezo tosha.
Nisikilize binamu, hiyo sababu yako haina mashiko hata kidogo. Dini haiwezi kuwa kikwazo cha kushindwa kufunga ndoa na mtu umpendaye. Hata Nora mwenyewe aliridhia kufunga ndoa ya Kiislamu na baada ya kumwoa alikubali kubadili dini.
Okay, kuna sababu nyingine.
Nisikilize binamu, in short, hizo sababu zako zingine baki nazo, sihitaji kuzijua.
Karibu. Ah, shikamoo mama.
Marahaba. Jambo.
Sijambo mama. Mama umependeza mashallah.
Asante.
He, mama, yani umefanana na KP kwa kila kitu, hadi kutabasamu kama KP vile. Eh, mama, yani umefanana na KP kuliko huyo Kisai. Maana hata rangi umefanana naye kwa sababu wewe ni mweupe na KP pia ni mweupe. Ila huyo Kisai sasa, maki hapo kwanza ni cheki. Yaani ni mweusi kama jungu la kupigia korosho.
Lakini wewe kazi umeanza juzi tu. Umemfahamu vipi KP?
Ah, KP mshikaji wangu sana. Mimi nilikuwa naonana naye kabla sijaja kuanza kazi hapa.
Na mara ya mwisho umeonana naye lini?
Mara ya mwisho juzi tu.
Okay.
Haya.
Lakini ungenisikiliza basi Kisai. Ah.
Binamu, nimesema hivi, sihitaji kukusikiliza kwa jambo lolote lile. Nitamuoa Nora full stop.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba. Jamani, kuna habari nimezisikia kutoka kwa mlinzi.
Ah, habari gani hizo mama?
Inasemekana KP yupo na amethibitisha amemwona juzi juzi tu.
We ndo alivyosema hivyo?
Ndiyo, kumbe mtoto wangu yuko hai jamani. Uwi, maana kuhusu baba yake nilishakata tamaa.
Ila angalau napata matumaini mapya kwa kuwa mtoto wangu ni mzima.
Yeah, ni habari njema sana hizo mama.
Mno yani, kaka naye jamani, sio alipatwa na nini yani?
Haijalishi, kwa kuwa nimepata uhakika mtoto wangu yupo hai. Kisai, naomba ukamtafute mdogo wako. Tena umtafute popote pale na uhakikishe unamleta hapa.
Sawa mama. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumtafuta KP na ninakuhakikishia nitakuja naye hapa.
Basi nitafurahi sana. Na akishafika hapa, basi tugairishe ule mpango wa wewe kumuoa Nora. Kisha turudishe ule mpango wa zamani wa KP kumuoa Nora.
Lakini mama,
hakuna cha lakini mwanangu. KP na Nora ndio wenye mapenzi ya kweli na kila mmoja anampenda mwenzie. Hivyo nikiwa kama mzazi lazima nihakikishe hii ndoa iwe kati ya KP na Nora.
Auntie, hata mimi naona yani KP na Nora ndo wana match
kabisa. Na hata baba yao mzee Aquino angekuwepo angesema hivi hivi kama ninavyosema mimi.
Okay. Kwa hiyo huyo Kinumbo ndo amekwambia kuwa amemwona KP?
Ndiyo.
Okay, sawa. Wacha mimi nikamtafute huyo KP.
Sawa mwanangu. Ujitahidi kumtafuta ndugu yako na uje naye hapa. Umkabidhi ofisi yake na amuoe Nora.
Sawa.
Naam bosi.
Wewe, nani alikwambia useme kuwa umemuona KP?
Bosi, nilimuona kweli kweli, nilimuona na uongo ni dhambi.
Hata kama ulimuona sawa, sikatai kwamba ulimuona, lakini nani amekupa ruhusa useme kwamba umemuona KP?
Sasa mimi sikujua kama nikimwambia itakuwa vibaya.
Ukijua unatoa fahamu si ndio?
Ila angalau Zebo kwa sasa nimepata furaha.
Ni kweli kabisa anti. Unajua kupoteza watu wawili kwa mpigo ni swala ambalo lina
We Frank, vipi?
Hakuna kitu mama.
Hakuna kitu wakati nimesikia unapiga ukunga.
Mama, humu ndani kuna mende. Mimi naogopa sana mende. Huyo hapa huyo.
Mende?
Kuna mende humu.
Hivi wewe Frank, umri wao uende kuogope mende?
Ndio naogopa sana huyu.
Vipi anti? Kuna nini kwani?
Asi huyo mlinzi jinsi alivyokuwa mpuuzi. Na hata sijui Kisai kamtoa wapi ule mlinzi.
Kafanyaje kwani?
Sinaogopa mende.
Eh?
Niache KP. Huenda Mungu hakupanga mimi na wewe tuwe pamoja au hakupanga mimi niwe na furaha.
No Keta, usiseme hivyo. Kumbuka nilikwambia kwamba furaha yako wewe ipo mikononi mwangu mimi.
Furaha ipi ya KP? Ni furaha gani ambayo unaizungumzia wewe? Hakuna mzazi wako hata mmoja.
Ambaye nitaka mimi, afu unazungumzia furaha. Furaha gani KP?
Hapana Keta. Kumbuka ni mzazi wangu na sio mimi. Tulioahidiana furaha ilikuwa baina yangu mimi na wewe. Hapakuwa na mzazi wangu, hapakuwa na shahidi wa aina yoyote ile. Ulikuwa wewe hapo na mimi hapa. Hivyo tunaotakiwa kupeana furaha ni sisi binafsi Keta, na si vinginevyo. Nyamaza, nyamaza Keta. Maneno baba yangu yasikuumize moyo, yasikukatishe tamaa, yasikurudishe nyuma. Kumbuka kwamba mimi ndo chanzo cha furaha yako na sio mtu mwingine yeyote yule wa karibu yangu, wa pembeni yangu, yeyote yule isipokuwa mimi, okay?
Hujui ninavyojisikia KP, hujui ninavyojihisi moyoni mwangu. Najihisi vibaya, nimekuwa ni mtu wa kukataliwa kila sehemu.
Usijali Keta, naenda kusoti issue na kila kitu kinaenda kuwa sawa. Don't cry. Don't cry, okay?
Cobra, ninahitaji umuue KP as soon as possible, okay?
Usijali mkuu, na wakati huu nitahakikisha nitatenganisha kichwa chake na kiwiliwili.
Vyovyote vile Cobra, ila sihitaji kuendelea kumuona KP akiendelea kusurvive kwenye huu uso wa dunia.
Usijali mkuu, jambo hilo halina shida. Na samani mkuu, naomba kuuliza, kwani KP amefanya nini tena?
Nisikilize Cobra, uwepo wake tu KP ni jambo ambalo linatishia amani sana kwa upande wangu. Hivi ninavyokuambia, tayari mama amekwisha tambua kwamba KP yupo around. Imagine, amenipa mimi kazi ya kumtafuta KP kisha nimrudishe pale nyumbani, alafu nimkabidhi kampuni pamoja na mwanamke ambaye ni Nora.
Da, kweli huyu mtu astahili kuishi kabisa. Basi mimi nitafanya mchakato, nitahakikisha anapotea kabisa kwenye uso wa dunia.
Nisikilize Cobra, safari hii sio kumpoteza tu, bali ninahitaji ukishamuua huyo mpuuzi uniletee kiungo chake chochote kile cha mwili ili kuthibitisha kwamba ni kweli amekufa ama la. Isije ikawa kama ya mzee mpaka leo hii amepotea na hatujui ni wapi alipo, hatujui amekufa ama ni mzima. Ni heri tungejua moja, kama amekufa ili tuweze kufanya sherehe kubwa kusherehekea kifo chake, na kama ni mzima tujue ni wapi alipo, tumpoteze mazima, kwa sababu uwepo wake tu yule mzee ni hali ya hatari sana kwa upande wangu Cobra.
Usijali mkuu, kwa kuwa hadi sasa mzee hajulikani alipo, tudili zaidi na KP kwa maana yeye ndio yuko around.
Sawa Cobra, nakuaminia sana. Hakikisha kwa vyovyote vile huyu mtu anakufa. Okay.
Okay, ni jambo dogo sana.
Kazi njema.
Anti, na vipi kuhusu mzee Aquino? Bado hujapata taarifa zake zote mpaka leo?
Mwanangu, nimehangaika monchwari zote, vituo vya polisi vyote, sikuambulia hata kuona mwili wake wala taarifa zake zozote. Kiufupi nimekashakata tamaa.
Pole sana jamani anti.
Umenikumbusha machungu sana mwanangu. Natamani mzee Aquino angekuwepo hapa, angenisaidia, maana ya mambo ni mazito.
Oh. Jamani anti, usilie.
Natamani Mungu angekuwa anasikia kilio changu, angenirudishia mume wangu, maana naona mzigo unanielemea.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Yeah. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolelo, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo hayaendi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire,